Viongozi wa vyama vya ushirika mkoa wa Arusha wametakiwa kutatua matatizo ya vyama vyao badala ya kuwa sehemu ya kuhujumu ushirika kwa kuwabebesha madeni yasiyostahili wanachama kwa kujikopesha mikopo kwa dhamana ya ushirika. Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ametoa agizo hilo katika kikao cha jukwaa la ushirika mkoani humo, kikao kilichowashirikisha baadhi ya viongozi wa vyama vya ushirika na SACCOS wa mkoa huo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa ifuatayo.
Jukwaa la ushirika mkoa wa Arusha, ambapo mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo ametumia fursa hiyo kuzungumza na viongozi wa vyama vya ushirika mkoa na kuwataka wasiwe sehemu ya kuhujumu ushirika. Mkuu wa mkoa amevitaka vyama hivyo kuwa chachu ya kukuza uchumi ili kuondokana na dhana potofu kuhusu ushirika.
Ni kwamba kwenye baadhi ya maeneo ushirika umekuwa laana badala ya kuwa ni neema. Watu wameitikia wito wa serikali, watu wamekubali kujiunga, lakini mwisho wa siku wameendelea kupoteza hata kile kidogo walichokuwa nacho. Kumbe pengine ushirika hauna tija, pengine hakuna sababu ya kuwa na ushirika. Kwa hiyo kupitia jukwaa hili ni vizuri tukakaa na wenzetu kama walivyosema, tukawauliza tatizo ni nini.
Watu wengi mpaka sasa bado wana wasiwasi kama tunaweza kuondoka hapa tulipokwenda mbele. Mimi naamini inawezekana.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.